Ninataka kuzungumza na wewe kitu ambacho kwangu sitaacha kukisema. Kwangu hii ni topic, ni main, kwenye mafundisho yangu yote, this is the main one. Nitazunguka lakini nitarudi hapa. Yaani hii nitaisema mara nyingi sana. Kitu ambacho nataka kusema na wewe tu ni ibada. Nitasema summary ya mambo machache, nina mambo mengi sana kusema kuhusiana na ibada. Kwa kifupi tu kabla introduction, kabla sijaenda kwenye maandiko, niseme kwamba ukweli kabisa, tuliumbwa kwa ajili ya ibada. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya ibada. Na kazi ya wokovu aliyoifanya Yesu Kristo ilikuwa inakuja kurejesha kile ambacho Mungu alikusudia wakati wa uumbaji. Narudia. Kazi ya wokovu ambayo Yesu amekuja kuifanya ni kwa kusudi la kurejesha kile ambacho Mungu alikusudia wakati anaumba. Hapa naeleweka sijui? Sema huu wokovu ambao ameuleta Kristo Yesu umekuja kuifanya ile kazi ya uumbaji in a better way, katika njia iliyo bora zaidi. Kwa hiyo wokovu umeiboresha ile kazi ya uumbaji, umeifanya kuwa bora zaidi ile kazi ya uumbaji. Uko pamoja na mimi? Mnanielewa lakini? Kwa hiyo kazi yetu kubwa number one ni ibada. Kwa kama Mkristo umeokolewa, lazima ujue wajibu wako ni ibada and nothing else. Hakuna kitu cha maana utakachokifanya kwa Mungu zaidi ya ibada. Kitu number one kwa Mungu unaweza kukifanya mbingu ika appreciate kwamba you are doing something ni ibada. Service to our God. Ibada. Ukisikia kitu kinasema utumishi ni ibada. Actually kuhubiri namna hii sio utumishi. Ndio maana hata ukiwa mhubiri wa injili, hata ukiwa mchungaji, whatever they call you, bishop, archbishop, whatever, lakini lazima kitu cha kwanza kwako iwe ni Ukristo wako kabla kingine chochote. Ibada. Na labda kabla sijaenda kwenye maandiko nikuambie kitu kimoja ambacho labda utanielewa vizuri zaidi. Kuna vitu ambavyo shetani yuko comfortable sasa hivi kwa sababu tumetoka kwenye line as a church. Now watch here. Sikiza vizuri sana hapo. Kile ambacho tunatakiwa kukifanya kwa bidii tumekiacha, tunafanya kitu ambacho ni kizuri, yes, lakini sio cha msingi kama tulichokiacha. Kwa mfano, msisitizo mkubwa ni maombi. Na ukigusa sehemu ya maombi utatukanwa mpaka unyooke. Sipingi maombi, mimi mwenyewe naomba, tuna mikesha every time, tunahamasisha maombi. Hata ukija kwenye course yetu ya transformation tuna topic ya maombi, which is very important. Na maombi kwa Mkristo lazima iwe ni lifestyle ya kila siku. Yaani ni mazungumzo na Mungu. Mahusiano yoyote yanakuzwa na maombi na mazungumzo. Mahusiano yoyote yanakuzwa na mazungumzo. Hebu fikiria wewe ni kijana, alafu na girlfriend wako, si mchumba wako, lakini mnawasiliana once a week. Kuna mahusiano hapo? Ndio maana nyie mkiwa wachumba kwa siku, na siku hizi simu zipo. Zamani wakati wa ujana wetu sisi ilikuwa ni barua. Ukiwa na girlfriend wako mahala ni barua. Lakini fikiria mtu anaweza kupokea barua 3 kwa wiki. Yaani yule anaandika, anaona haijatosha, anaweka nyingine, na nyingine, zinafuatana hivi, na yule anajibu hivi hivi. Ndio mahusiano yako hivyo. Sasa huwezi kuwa na mahusiano na Mungu kama huongei naye. Na njia pekee ya kuongea naye ni maombi. Lakini nataka nikwambie kuna vitu ambavyo na tumebadilisha maombi kuwa ya ushirika na Mungu, tumefanya kuwa omba omba. Yaani watu wanaenda kwa Mungu kwa sababu ya shida tu. Hauwezi kuyafanya maombi kwamba ni jambo kwa wakati wa shida tu, wakati wa uhitaji tu. Kumbe ukiamka asubuhi tu unatakiwa communicate. Mchana una communicate, jioni una communicate. Inakuwa ni mtindo wa maisha. You communicate every time. Ukimwangalia wakina Daniel, wakina nani wanasema waliomba asubuhi, wakaomba mchana, wakaomba na usiku. Communication. Na maombi yanavyokuwa ni mtindo wa maisha, hata wakati wa jambo lolote una mazoea ya kuongea na Mungu. Unayo mazoea. So it's easy. Ndio maana Yesu alivyomfufua Lazaro akasema, Baba, siku zote unanisikia. Ina maana siku zote anaongea naye. Hapa naeleweka?
Kwa maombi ni very important, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu unaweza ukakiishi hapa duniani. Kuna aina ya maisha ambayo tumepewa hapa duniani. Ukiyaishi hauiombaomba. Ya kuna vitu vinatokea sio kwa sababu umeomba, vitatokea kwa sababu ya lifestyle. Aha. Kama nitaeleweka sijui, I don't know. Mtindo wako wa maisha unazalisha vitu. Sababu mbingu unakuwa na mawasiliano na mbingu ambayo ni so deep kwa kile unachokifanya. Wewe niulize swali moja hapa. Nauliza swali. Wakina dada ambao kina mama ambao mmesha olewa hapa, mnaweza mkaelewa haya mambo. Keti. Mwanaume akija kwako, alipokuja kwa mfano. Mimi siamini kama ulitongozwa na mwanaume mmoja hapa duniani. Wapo wengine walijaribu jaribu, si ndio? Mmoja anakuja akamwambia you are so beautiful. Ah, wewe ni mzuri sana. Ah, anakupigia tena I say nimekuota. Akupigia I say yani utoki kwenye moyo. Ni maneno mengi. Lakini mwingine habari ya uketi safi mzima mzima. Basi hizi kucha basi hela hii hapa kapaki pake rangi. Akaenda. Hajakwambia uzuri wako, hajakwambia urembo wako, kakupa hela ya kucha. Kesho ukutana naye tena akwambie mafuta ya nywele haya hapa. Hajakwambia nywele zikoje, hajakwambia rangi yako. Ila huyu mwingine wewe kiboko, wewe nikikuona kama jua. Unaenda wapi mamangu? Mwenye matendo huyu ana maana kuliko mwenye maneno. Kanisa lina maneno sana, halina matendo. Nasema uongo? You can't win. Huwezi kumshinda. Waulize wakina dada watakuwa. Ndio maana kwa neno wanasema huyu anakea. Kukea sio sifa. Kwamba wewe ni mzuri, cheupe. Unang'aa hivi. Nikikuona naona kama jamani jamani jamani. Hakuna mtu anakuelewa. Lakini maneno machache, matendo mengi, mtu anaelewa tu. Sio unafika siku hizi yani maneno ya ajabu ajabu tu. At our time. Zamani tukiwa wanafunzi, tukiwa wadogo, barua nisimama juu ya mlima Kilimanjaro. Mtu mwingine ajua hata Kilimanjaro yuko mkoa gani. Nikaangaza Tanzania nzima, nikaona unang'aa kama nyota ya alfajiri. Hayo maneno hayana nguvu tena. Sawa sawa. Haya maneno hayapo, huo ujinga hakuna mtu anaelewa tena hiyo. Mnanifuata? Si mnanielewa? Na nakupa hii mifano, kuna mahali nataka nikuchukue. I'm taking you to a very serious point. So, ibada ndio matendo yenyewe. Ibada, kwa mfano, when we mention about ibada, tukitaja ibada, watu wote akili inaenda kwenye kuimba. Si ndio? Na kucheza. Which is not bad, sio mbaya. Lakini leo nataka nikwambie, kuimba na kucheza kanisani, it has to be a celebration, kilele cha yale ambayo umeyaishi. Unaweza kuandika hiyo. Lazima iwe ni sherehe za kusherehekea na kufurahi na Bwana yale ambayo umeyaishi mbele za Bwana. Hiyo ndio inaitwa praise and worship. Ndio kusudi la kusimama hapa na kuimba. Yaani if there is no life ambayo inamtukuza Mungu, kuimba kwako, kucheza kwako ni zero. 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 Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Yaani you can't be a Christian ambayo kazi yako unategea. Ndio maana kuna watu walikuja kanisani, kuna nyimbo isipoimbwa anaondoka hana furaha. Na ukimuuliza mbona huna furaha? Sema nyimbo yangu haijaimbwa. Wewe ulitunga. Na ana nyimbo zake utafia anatunga. Na mtu mwingine akija hapa anasema ibada leo haikuwa nzuri. Huyo hakuja kuabudu, alikuja kupokea ibada yeye. Ibada inakuwaje mbaya? Inaanzia wapi? Kwa ujumla, kwa sababu sina muda wa kudadavua vitu hapa leo, ila nataka nikupe summary ya mambo. Kwa ujumla, ibada ni mtindo wa maisha, sio tukio. Ibada ni mtindo wa maisha, sio tukio. It's not an event. It's a lifestyle. Right? Tuko sawa? So when we come together on Sunday like hivi, ni celebration.
Tumeyaishi maisha na Bwana wiki nzima. Let's celebrate with him. Let's celebrate before him. Hebu tucheze mbele zake. Hebu tumuimbie. Tumtukuze, ametuwezesha kuyaishi maisha. That is the meaning. Sio kwamba uko unakaa unakuja kufanya ibada hapa. No. Haimaanishi hivyo. Ndio maana watu wengi nakwambia shetani tumemwacha comfortable kwa sababu hatufanyi kitu sahihi. Kuna vitu tukivifanya anaumia sana. Ngoja niwaulize kitu kimoja. Watu wengi sana mmesikia stories za Meshach, Shadrach na Abednego. Kwa nini shetani aliwafuatilia? Waliimba. Hey, come on, talk to me now. Waliimba. Kama hebu tuongee hapa. Meshach, hamjasikia hiyo habari hata kuisoma. Mnasikia Meshach, Shadrach na Abednego waliimba? Hawakuimba, si ndio? Lakini walimwabudu Mungu wao. Waliishi maisha ya ibada ambayo ilisababisha mfalme ashike adabu na nchi yote iokoke. Hata hivyo ni have to go there. We are heading to that place. Sawa jamani? Naelewa wapendwa? Sasa nisikize vizuri ninapokuelekea hapa hivi. Na vitu nataka kuweka sawa. Sasa kuna agizo. Naomba Yohana 4:23. Niweke hapo. Yohana 4:23 quickly. Nataka tusome hapa. Hili andiko nataka ulimeze na ulifanyie kazi. Hebu tunaweza kusoma wote kwa sauti? 1, 2, 3 tusome twende.
Lakini saa nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Aha. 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 Hebu tuanze kwa uhakika. 1, 2, soma.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Aha. Aha. Anasema lakini saa inakuja. Sitaki viswahili hivi sasa hivi, naenda kwenye pointi moja kwa moja. Anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kuna watu wanaitwaje? Waabuduo? Kwa Kiingereza wanasema true worshipers. Waabuduo halisi. Kama kuna grupu la watu wanaitwa waabuduo halisi, kuna waabuduo feki. Sasa Mungu anatafuta kundi la waabuduo halisi wamwabudu. Mungu anatafuta watu wamwabudu, waabuduo halisi wamwabudu. Anatafuta, kuna aina ya watu anawatafuta. Hawa ni watu wa namna gani? Kuna aina ya watu Mungu anawatafuta. Je, wewe kama Mkristo uliwahi kutafakari na kutafuta kuwa sehemu hiyo? Anasema tena Yesu, haya ni maneno ya Yesu, anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu, watu kama hao. Na kama Mungu anakutafuta, ha? Anatafuta wewe akupik, unafikiri nini kinaenda kutokea ndani ya maisha yako? Unakuwa mtu wa tofauti. Unajua hata kwenye tuchukue kwenye wabunge, wanagombea ubunge wengi wanaingia bungeni, si ndio? Alafu rais ana select wachache kwa mawaziri. Wale wateule, wale ndio wateule wale, anateua waziri, anateua waziri. Wale wanakuwa na benefits tena, pewa gari ya serikali, pewa nyumba ya serikali, pewa maposho mengi kuliko mbunge. Na wabunge wengi wanagombea ubunge wawe mawaziri. Si mnanielewa? Na sisi wote tumeokoka. Wote tumemkiri Yesu. Waabuduo halisi ndio wanatafutwa. Sikiliza, Mungu hatafuti hivi niambie, kwa nini asisema anatafuta waombaji? Kwa sababu sikilizeni, Mungu hatafuti waombaji kwa sababu mwabudu halisi yoyote ni muombaji. Maombi ni automatic. Kwa sababu lazima uwe mtu wa ibada ili maombi yaweze kuwa effective. Haiwezekani from nowhere eti ni prayer warrior. Kwanza wale watu wanaitwa prayer warrior, they have big problems. Prayer warrior, there is nothing like that in the Bible. Prayer has to be a lifestyle kwa kila Mkristo. Hatuna warriors na wengine si no, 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 no. Kila Mkristo lazima awe prayer warrior. Kila Mkristo ni mwombaji tu. Watu unaamka saa 8 au ya koko ya saa 2. Kuna mwingine nimesikia sasa tunadanganywa, wengine wanasema maombi ya saa 8 yana nguvu. Mimi ni bwana namshukuru Mungu bado najifunza Biblia, labda sijakutana nalo.
Lakini bado naisoma, nasoma, naenda narudi. Saa 8 sijaiona huko. Wala maombi ya usiku. Kwa ukisoma hata Daniel, hata usiku sikuona kama anaomba. Niona anaomba asubuhi, si mchana pale RC. Ndio anaomba omba hapo. Labda kwa vile Yesu alikesha basi. Wengine utasikia uombe angalau minimum ya maombi iwe risali moja. Kwa nini? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi japo kwa risaa. Kwa ina maana minimum iwe risaa. Hilo nalo. Sawa. Sawa. Lakini mimi mkazo wangu hapa ni maisha ya ibada. Maisha nini? Ngoja nikwambie mpendwa. Hakuna mtu anaishi maisha ya ibada akafeli. Sababu mtu anaishi maisha ya ibada hashindani. Amekamilika na Mungu wake, anamjua Mungu. Na wanaushirika na Mungu. Ana move na Mungu day after day. Hawezi kushindana na mtu yeyote. Matunda ya mtu anaishi maisha ya ibada huyalinganishi na mwanadamu mwingine yeyote kwenye ushirika wake na Mungu. Never. Never. Unajua kuna watu wengine, kuna mambo mengine. Kwa mfano mtu anasema, Biblia imesema hata mjapo kunywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa, havitawafisha, hamtakufa, hata kunywa sumu hutakufa. Wewe nani? Lazima ujue wewe nani. Usijipeleke peleke utakauka. Ukiwa mtu wa ibada ni chombo kisichogusika na chochote. Adui akikugusa amemgusa Kristo moja kwa moja. Umeigusa mbingu. Vita yako sio na huyu mtu unayepambana naye, ni wewe na mbingu. Sasa imagine wewe kiumbe unapambana na mbingu, utakuwa kitu gani wewe? Ibada. Sasa ngoja niwarahisishie. Sasa anasema lakini saa inakuja nayo sasa hivi ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Huwezi katika kuwa katika roho. Lazima kweli iwe imejaa ndani yako. Hakuna mtu aseme niko rohoni, mimi ni mtu wa rohoni, wakati kweli haijajaa ndani yako. You have to be full of the word. Ujae neno, Roho Mtakatifu achukue nafasi. Bila Roho Mtakatifu ndani yako hakuna ibada. Hakuna ibada, tusidanganyane. Wacha wengine wakupambe, mimi siwezi kukupamba. Bila Roho Mtakatifu hakuna ibada, na bila Roho Mtakatifu hamna Ukristo. Tusidanganye, kwa sababu maandiko yamesema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wewe mwana wa nani? Unaongozwa na nani? Maandiko yamesema Warumi 8:14 simesema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Soma Warumi 8:9, 13, 14. Soma uone inavyokukaanga. Sasa usijifarague tu, mimi I'm a Christian. I go to church, I pray, I praise, I do what? I tithe. Yeah. Go deeper. Kuna mahala hujafika. Kuna maisha ambayo huwezi kung'ang'ana. Very soft. Yani you don't fight much. Ndio maana usikie walokole wakianza kuimba, Baba, umeniacha, umenisahau, mlikuwa naye wapi? Mungu akusahau kweli? Hayo kuna mzazi anasahau mtoto. Kwa sababu imesema, maandiko yamesema kabisa hata mama anaweza kusahau mtoto, lakini sio. Haleluya. Sasa hao waabudu halisi. Hebu tuangalie ibada kidogo. Hebu let's go to ibada. Ina kitu kwenye maisha yako ambacho kinaweza kuibeba ibada. Sasa let's have it here. Let's try to see it. Hebu tuende kwenye, kwa mfano, hebu nipe Matendo nipe Samueli wa kwanza 16:7. Samueli wa kwanza 16:7. Hebu tuiweke hapo haraka haraka. Samueli wa kwanza 16:7. Samueli wa kwanza 16:7. Twende haraka mama. First Samuel 16:7. Na kufundisha kitu cha maana. Unapokea kitu cha maana? Aha. Hii nitairudia mara nyingi sana kwa sababu ni very. Sikiliza. Anasema hivi, lakini Bwana akamwambia Samuel, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake. So, si mnanisikia? Anasema kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Tazama nini? Sasa hapa ndipo nikaja kukuja na kitu kinaitwa moyo wa ibada. Kwa kuna Mungu anaangalia moyo. Unaweza ukaona mtu kwa nje anavyojifaragua ukafikiri kuna kitu cha maana hapo. Lakini Mungu anavyotazama huyo mtu. Siku moja, ngoja niwape mfano. Siku moja niliumia tu ndani, mimi mwenyewe nikapata maumivu. Nilikuwa nahubiri naona mbona watu hawa wengi. Sio, umenielewa? Hata unajua kuna ile sifa ya kibinadamu kwamba nina umati. Si ndio? Nahubiri, nilikuwa nahubiri mpaka naota. I mean naomba mpaka naota. Yaani naomba mpaka naota ninachokiomba. Naona kama kimetokea kwenye ndoto. Lakini nikiamka hamna kitu. Hii ni nini? Siku moja nikafunga, nikaomba, nikaenda mbele za Mungu. Ni kwamba chozi nalia, kamasi zinanitoka. Na nalia na alafu nataja mpaka watu, mbona fulani yule, mbona fulani yule? Kwa nini mimi hapa? Sio ni umati, nataka watu wajae. Mungu alijitokeza kwangu. Akaniuliza swali moja ambalo lilikuwa linamaanisha majibu elfu. Akasema, unataka kuwapeleka wapi? Kwa maana nyingine, huna mbingu, huna chochote. Hao watu, yani Mungu akanionyesha jinsi ambavyo nina kiburi cha kutaka watu nijivunie tu nikipita na mimi hapa. Watu sema unamuona yule ana watu wengi sana. Sasa wa kwako unawapeleka wapi? Kwanza una nguvu ya kuwa manage yote hiyo, manage watu wote au kuwatunza, kuwafanya, kuwalea, unaweza? Yani kuna mambo mengi sana yakaja ndani yangu. Ibidi nilie, niombe, nitubu. Sasa akasema angalia, unataka kuwa kama huyu? Nilikataa. Sema kama ndivyo hapana. Huyu sema hapana. Huyu hapana. Alinipeleka kule si Kitunda kule mbele huko. Akanionyesha mtu mmoja na watu wafiki 50. Akasema unamuona huyu? Nikamwangalia, see, the guy shines. Akasema huyu ndio mtu mwenye moyo wangu. Hana watu. Hana watu. Alafu Mungu akanambia mpekee 1,400,000. Na sikuwa na hela. Nikatafuta 1.4 million. Nikaibeba kwenye gari, nikaenda mpaka huko, nilipewa direction mpaka kule nilipaona kama hapa nilipita hapa mpaka nikafika. Nikaulizia mahala wakaniambia ni kule, ni kule, nikafika. Nilipofika nikakuta yule mchungaji amesimama na watu wengine watatu. Hanijui na mimi nilikuwa simjui, lakini nilivyomuona sema huyu ndio niliyemuona. Nikamwambia jamani, habari za saizi? Kuambia Bwana asifiwe. Nikamwambia habari za saizi salama. Actually na mimi nilikuwa na shida na hela. Kwa hiyo zile hela sikupeleka nikiwa nataka. Ila kibano nilichokipata kwa Mungu huku ilibidi nipeleke hela. Siwezi kupa story yote, nakupa summary, si ndio jamani? Nikabidi nipeleke 1.4 million. Nikafika, ndio mchungaji fulani akasema ndio, akasema kuna mzigo wako hapa. Alipopokea hajafungua, nikaingia kwenye gari. Lakini wakati naingia kwenye gari, yule mama aliyekuwa pale akasema, huyu sio Apostle Ndegi. Sikutaka hiyo kitu tena. Nikawasha gari nikaondoka. Walipofungua kumbe wanataka 1.4 wafunike upande mmoja ukiwa umeweka makaratasi, upande mmoja ndio unabati kwenye jengo. Kwa hiyo kile kikao kiko pale kinatafuta jinsi ya kupata 1.4 million ya kuwezeka upande mmoja wa kanisa. Mungu amesema wapelekee. Kwa nikapeleka ile 1.4, wakaichukua, akaezeka. Jumatatu yake akaja hapa kanisani. Wakamwambia huwa haji Jumatatu, anakuja Jumanne. Jumanne akatinga. Sasa secretary huyu ni huyu, si nilikuwa naye, si ni wewe, si ni Sara? Alikuwa Sara. Nikaletewa majina ya watu wanataka kuniona, orodha. Nilivyoona lile jina nikamwambia mwambie huyu aondoke. Yule pastor sikumuona mpaka kesho. Sitaki kumuona mpaka kesho. Why? Kwa sababu alikuwa anakuja kusema asante. Sasa sikumpa mimi, mimi nililazimishwa. Kwa nijitwalie utukufu wa nini? Si ndio? Nikamwambia mwambie siwezi kumuona wala asije tena hapa. Mwambie tu aende.
Ameomba sana, nimesema mwambie aende. Wewe kabila gani kwani? Akasema kabila yako sijui, mwambie kwa Kiswahili. Kwani unielewi? Wakaenda wakamwambia. Alikaa sana yule mchungaji hapo. Na so long as yupo nilikuwa siteremki. Nilikuwa ofisi ile kule ya mbao. Nisikuteremka. Hata ukibana mkojo siteremki. Mpaka aondoke. Na mpaka aliondoka wakaniambia amen, akasema afadhali. Watu wameisha, amebaki peke yake, sitaki. Anakuja wa nyuma, pitisha. Huyo hapana. Mpaka akaondoka. Akaenda. Nikamuomba Mungu, nikatubu mbele za Mungu, nikarudi nikaanza kufanya kazi. Tangu siku hiyo nilikoma. Acha niwe jinsi nilivyo na neema Mungu aliyonipa inatosha. Swala ni moyo. Angalia huyu hapa. Samuel ametumwa kwenda kumpaka mafuta mtu ambaye Mungu amemuona anafaa kuwa mfalme wa Israeli. Samuel amefika pale kwa mzee Yese. Mzee Yese analeta vijana. Wa kwanza Mungu anasema sio huyo, anasema okay, sio wewe. Wa pili Mungu anasema sio huyo, Samuel anasema sio huyo. Wa tatu akaja. Alikuja kijana mrefu, muonekano wake ana mvuto. Samuel alivyomuona, ndani ya Samuel akampaka mafuta ndani yake, akaona huyu anafaa kuwa mfalme. Jamani, nawachosha au tunaendelea? Tuko sawa, si ndio? Akaona huyu anafaa kuwa mfalme wa Israeli, huyu hapa, huyu anafaa kuwa mfalme wa Israeli. Akajiandaa, na Samuel akaanza kusema ya, kwa kweli Mungu anajua kuchagua wafalme. Wa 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 wa. Huyu tukienda vitani ananyonga watu vibaya. Wa, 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 wa. Anataka kumiminia mafuta, Mungu akamwambia stop. Huyu ndio nimemkataa kabisa. Samuel akasema vipi tena? Akasema wewe najua ulichokiona kwenye macho. Mimi siangalie moyo wake umeuona, mimi naangalia moyo. Mwambie jirani yako swala ni moyo mpendwa, moyo, moyo, moyo. Mwambie moyo. Ha! Alivyoambiwa hivyo Samuel akarudi nyuma. Sasa wakaisha. Na mzee Yese naye amenyamaza. Akamwambia mzee, vipi? Akasema wameisha, wameisha. Akasema labda kuna kamoja huko kadogo kanachunga kondoo. Akasema hebu kaite. Sasa hata nabii Samuel mwenyewe amevunjika moyo. Mungu amemvunja moyo. Hii ajabu sana. Amekaa sasa anakasubiri. Kakaja kavulana. Kanaburuza kafimbo tu. Katoto. Chi chi chi. Mungu akamwambia huyu. Hata nabii anasema Mungu vipi? Pale ndipo unasikia unamkemea Mungu kwa jina la Yesu, pepo toka. Lakini ni Mungu. Samuel anasema mimi ninavyoiona ile story ilivyokaa, Samuel alimmiminia mafuta Daudi bila kutaka. Actually hakutaka. Hafiti, hana muonekano. Katoto aka kanakwenda wapi? Mungu kasema, lakini kwa sababu ni nabii anajua sauti ya Mungu, akamimina mafuta kwa, na alivyoondoka hapo, nafikiri mbona kwa anasema sasa hata hapa kuna kujiuzuru hapa. Kama Mungu ndio huyu. That's how God works. Mungu anaangalia moyo wako. Now listen to this. Watch here. Kuna baadhi ya mambo unaomba yaje kwenye maisha yako, hayatakuja mpaka moyo wako uwe right. Hey, come on. Hayaji kwa sababu nitakuwekea mikono, hayaji kwa sababu umepakwa mafuta, hayaji kwa sababu umetamkiwa unabii, yatakuja kwa sababu ya moyo wako. Moyo. Moyo. Mwambie jirani yako moyo, ndugu, moyo. Unajua you can waste time. Baba, kwa jina la Yesu, fungua milango. Hey, yeah, ya magharibi. Nimesahau ya magharibi Mungu. Hey, na ya kusini. Hey. Hakuna mlango umefungwa, shida ni moyo. Put right moyo wako na Mungu. And then mambo yatakuwa. Na huwezi ukaamka asubuhi useme kwanza leo moyo na kuweka sawa ya nyoka. Haiwezekani. Jilishe neno la Mungu likurekebishe, likutengeneze. Neno lina transform bila kuomba. Transformation will just come. Unajua kwa mfano hapa kuna mabinti hapa pap, wengine wanakuja wadogo hivyo wanaolewa. Hapa pale Mwanza kalikuja kameokoka juzi kabinti. Kameokoka juzi tu. Kametoka si wapi, Katoliki si wapi, kameokoka kwenye operation ya vijana zile. Kakaokoka pap, kakaja kanisani. Pap, Kamechumbiwa, pap, kameolewa. Tunao pale wamekaa wanakaangalia. Sasa wewe unaweza kusema yaani amekuja tu anatu overtake. Kwa nini mlikuwa mnashindana? Ukisema ame overtake, that means ulikuwa kwenye race. Ulikuwa unashindana. Mimi huwa siamini kwamba kuna mtu ana overtakeiwa. Kama mtu amesema wewe ni ubavu wa mtu, mwenye ubavu wake hajaja. Sasa unalazimisha wakupachike kwenye mti. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa. Sasa kwa sababu ya swala la moyo, nipe Matendo ya Mitume 13:22. Tusome hapo tuone. Matendo ya Mitume 13:22. Come on man. Ai, najisikia vizuri kuhubiri gospel mimi bwana. 13:22. Yes. Let's go. What is it? Ndio maana nataka usikize pastors wangu. Read the Bible. Someni Biblia. Mnavuka watoto wangu. Someni Biblia wote, someni Biblia. Anasema hata alipokwisha kumaliza yote 22 jamani. Nimepeleka mbali. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Sawa sawa, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mapenzi mangapi? Hiyo ndio ibada. Sio haleluya? Amen. Haleluya. Amen. Hizi ni sherehe zinaweza kufanywa na mtu yoyote, hata mlevi. Atakayefanya mapenzi ya Mungu yote. Kwa Mungu alikuwa na search. Jicho la Mungu linapita, linaangalia Israeli yote. Na ukiangalia anasema jicho la Mungu lilikimbia dunia yote. Likaenda likatua kwa katoto kanaitwa Daudi, ambaye aliona moyo wa Daudi unaweza kuyafanya mapenzi yake yote. Na hapo anamuoa Sauli akiwa mfalme wa Israeli. Kwa Sauli anaondoshwa toka na mweka Daudi. Reason ya kumweka Daudi, alikuwa anataka mtu atakayefanya mapenzi yake mangapi? Yote. Daudi hakuna kitu ambacho alifanya nje na agizo la Mungu. Hakuna. Soma Biblia. Hakufanya kwa maamuzi yake, hakufanya kwa mapenzi yake. Kuna vitu alifanya bila kupenda, lakini Mungu amesema. Ile mnazungumzia habari ya kumuua Goliath. Kumuua Goliath. Kumbuka yuko connected na Mungu tayari. Yeye yuko, sio swala la maombi. Wewe kwenye maombi, Baba, ninamuua Goliath. Hauawi kwa maneno yako, anaua kwa connection ya moyo wako na Mungu. Hapo mnanielewa? Yanakuelewa? Sasa Daudi huyu anasema atakayeupendeza moyo wangu, atakayeupendeza. If you do all yanampendeza Mungu. Sasa ushindi unaanzia hapo. Daudi alikuwa mshindi kabla hajawekwa mafuta. Moyo wa Mungu ameonekana tu moyo wake. Tukaenda tukauza mihogo, alikuwa anasia ving'ombe hivi tukauza, nikaenda shule. Mimi ndio maana nilianza ujasiriamali form 2, form 2, form 2. Mama yangu kulalia godoro la kwanza nimnunulie mimi nilikuwa form 3. Godoro, alikuwa hana godoro. Tangu tumeishi nyumbani kwetu hakuna godoro sisi. Sasa usiniulize tulikuwa tunalala wapi. Lakini tulikuwa tunalala. Si mmenielewa? Sasa mama kama yule ukikumbuka taabu yote aliyopata peke yake, amewahangaikia, unajisikia deni kumtunza. That's why every time ninaandaa, kuna mama yake na huyu Mess, Mama Mondi, ndio ananikaushiaga nyama. Kuna nyama fulani ananichukulia kama kilo 20, anamwambia ananikaushia vizuri yule mama, na hata hachoki yule mama. Ananikaushia. Kuna mama mwingine ananikaushiaga samaki, nabeba napeleka, natengeneza vyakula napeleka. Every time. The other time mwaka jana nilienda pale nikakuta akiwa hayupo godoro, nikasema hapa nambadilishia godoro alale, mashuka nabadilisha, maduvet nabadilisha, nikiona kama imechafuka tu hata natoa nichukueni namwekea mapya. Najisikia deni. Najisikia deni.
Ndio maana hata wewe ulioko hapa, tuache habari ya Mungu, habari ya wazazi wako. Hebu jisikie deni kwa mzazi wako. Mfanyie kitu cha ziada mzazi wako. Don't be stupid. Unaweza kuwa hapa tunakusifia, unatoa zaka, unatoa misadaka, unatoa mihela. Mama yako mboga hana, wewe ni mpumbavu. Mimi mwenyewe mnasikia naongelea mama yangu, si ndio? Sasa siwezi kudanganya wewe. Kuna baraka zake yule mzazi. Kuna baraka kubwa za mzazi. Mimi nakumbuka mshahara wangu wa kwanza nimeanza kazi, sikuugusa. Nikasema kama siku zote nimeishi bila kazi, leo nimepata kazi ya kwanza, mshahara wangu ndio huu. Niliuweka nikadandia dandia kwa marafiki mwezi huo mpaka ukafika nikapata mshahara mwingine. Ile mshahara wangu wa kwanza niliupeleka hivi kwa mamangu, akasema chukua. Akachukua akala. Baada ya kutoa zaka tu, zaka tu, sikuugusa tena. Deni, huyu mama ameteseka. Ngoja nikwambie, mama yako anaweza kuwa hakusomesha kufanya, lakini tumbo lake. Yule baba yako anaweza hakufanya chochote, alikuwa hana uwezo, lakini alikulinda linda. Aliweka ubaba pale, si ndio? Hata ile kukukemea, we acha, we acha, alikunyosha. Labda ungekuwa kibaka wewe. Maana siku hizi bana akina baba ndio kabisa hatutajwi. Mbona mimi niwataje kidogo? Leo Father's Day. Nimeambiwa leo ni Father's Day, si ndio? Mbona hata mjaniimbia father, father? Si mnanielewa? Yeah, respect your parents. Baba yako ni baba. Kuna mtu anasema hakuna alitutelekeza hapo akaenda. Unajua kilichomtoa? Unakijua wewe, akikisema utakivumilia? Kuna vingine havisemwi. Wewe kazi yako alituacha hapo. Mama yako alikwambia? Be careful, mzazi ni mzazi. Ile ni damu. Sitaki kwenda huko sana leo. Hallelujah. Nasema hallelujah. Hilo la kwanza, la kwanza. Jambo la pili. Jambo la pili. Moyo wa ibada hauyapi maisha yako, haujipi kipaumbele maisha yako, huyapi kipaumbele maisha yako, bali ufalme. Doesn't give priority to his own life. Yaani maisha yako haiwezi kuwa number one kama wewe unamuishi Kristo. Unaishi, una moyo wa ibada, unamuishi Mungu, unamwabudu Mungu. Ibada ni pale ambapo mbingu, ufalme wa Mungu unakuwa number one kwenye maisha yako. Hebu niwekee na Matendo ya Mitume 20:24 hapo. Ile ya kwanza sikuweka mstari, tutaweka siku nyingine, twende mbele. 20:24 weka hapo Matendo ya Mitume. Ngoja uone statement ya Paulo. Anasema hivi, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema neema ya Mungu, ya neema ya Mungu. Siapi si mnaelewa? Huyu ni mtu anajisemea, sio anasemewa. Lakini si hesabu maisha ya kwangu mimi kwa kitu cha thamani kwangu. Kwanza ufalme. Namba 3, moyo wa ibada hauangalii mazingira. Haijalishi nini kiko hali gani iko kinyume, nini kinaendelea. You know, sometimes unataka kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, afu mama yako anaumwa. The same money ulionayo ndio inatakiwa hospitali. Na ulikuwa ume reserve kwa ajili ya kazi ya Mungu, au zaka au mchango kanisani. What did you do? Kuna jamaa mmoja alikuwa anasafiri, anaenda kuhubiri mahala, alafu ameweka tiketi anayo mkononi, lakini nyumbani kijana wake anaumwa mmoja. It's a true story. Anaumwa. Akafika airport. Akiwa airport pale anataka kucheck in. Simu ikaita. Mwambia kijana amefariki. Mtoto wake amefariki. Akawa katikati, akasema sasa nafanyaje? Huku ananisubiri nikahubiri injili, huku mtoto amefariki. Ndani yake kuna sauti ikamwambia, kwani wanazika leo? Umeelewa? Kwa kuzika siku mbili tatu mbele nne. Kwa hiyo wanaweza kusogeza mazishi ukarudi. Akasema kweli, ngoja niende. Acha niende. Acha niende. Maamuzi ya kufanya usieleweke kabisa kwa wanadamu. Acha niende.
Akaingia aka check in, akakaa kwenye kiti cha ndege. The moment ndege ina take off, kijana anafufuka nyumbani. Sasa mimi sina huo ujasiri mpaka sasa hivi, ila neema ya Mungu inaweza ikanisaidia. Si nakuwa mkweli, si ndio? Huyu jamaa alivyotua akakuta missed calls, message nyingi zinaingia, akawapigia. Nini? Anasema mtu amefufuka. Saa ngapi? Time ndege ina take off ndio kijana alifufuka. Alipiga chafya akaamka na akapona jumla. Mtego, kuna vitu vya mtego. Mungu ana test vitu kwenye maisha yako. Faith has to be tested. Imani lazima ijaribiwe. Nyinyi mnataka vitu nyoronyoro sana. Wakristo sasa hivi wanataka vitu nyoronyoro. Baba shusha moto. Mungu. No, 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 no. You have to go through a tunnel. Lazima upitie tanuru. It's not that easy. It is not that easy. Maisha ya ibada ni maisha ya kujitoa muhanga. Unajigharimu, unajidhabihu. Sio habari ya kupakwa mafuta na kupewa si nini, hamna. Kwamba nachukua chupa ya maji hapa. Nenda nayo nyumbani. Hii nenda kamimine pale. Kitu kinatokea. Acha hizo. Maisha yako ni muhimu than anything else. The lifestyle you have before God. Mwambie jirani yako lifestyle. Sawa sawa? Mwambie jirani yako lifestyle. That's what matters. Kwa mazingira, mchukulie kwa mfano Ayubu. Ayubu alifiwa na watoto wote na mifugo yote na mali zote na mashamba yakaungua. Haya, alifanya nini? Alimwambia Mungu, hii ni nini? Kwa nini mimi? Alisema hivyo. Wewe kitu kidogo baba, kwa nini mimi? Ulitaka iwe kwa nani? Huo hiyo roho ya kichawi. Yaani unasingizia wenzako tu wauawe wewe. Lakini Ayubu the same job. Alipomaliza yote akasema Bwana alitoa na Bwana alifanya nini? Ametoa. Jina la Bwana lifanya nini? Libarikiwa. Akasujudu. Akasujudu. The same God. Hata alipougua majipu yote na nini, mke wake akasema no, this is too much now. Kwanza unanuka, umeoza mwili mzima, angalia majipu, angalia mapele. Hebu mkufuru ufe tupumzike, we are tired. Alimwambia neno moja tu, ninamjua Mungu wangu. Ninamjua Mungu wangu. That's why Daudi wakati anataka kufa, kuondoka duniani, anataka kufa, alipokaribia kifo chake, alimuita Suleiman. Akamwambia, sogea Suleiman. I know you are the next king. Sikiliza, urithi wangu ni huu hapa. Sikupi pesa, sikupi mashamba, sikupi anything. Nina neno moja tu, mjue sana Mungu wa baba yako. Mjue sana Mungu wa baba yako. Jamani, nawafundisha injili ya maana hapa. Akamwambia mjue sana nani? Fanikiwa. Utafanikiwa. Sio swala la kutabiriwa. Nitamkie neno. Sasa atamkie alafu iweje? Hata leo asubuhi kuna kijana amesema tamkie neno leo mahala fulani leo. Tamkie neno. Sasa nikikwambia kufa je? Utalipokea? Sababu huwezi kunichagulia, si ndio? Sio kwamba ni kitamko inatokea. Hata Elisha alibidi afanyie kazi ule upako aliopokea kwa Elia. Sasa wewe hujafanyia kazi yoyote, utamkiwe tu vitu vitokee. Wewe ukichaa Mungu ni kichaa kiasi hicho. Mimi nisingekuwa nahangaika hivi, ningejua nitatamkiwa. Kwa namba 3, moyo wa ibada huangalie mazingira. Priority lazima uwe ufalme. Yaani ni mambo mazito. Namba 4, moyo wa ibada hufikiri juu ya kujenga ufalme wa Mungu. Always you think of building the kingdom. Always you think of building the kingdom of God, kwa sababu Daudi wakati anakaribia kufa, vita imeisha yote, alimuita nabii. Ambaye wewe mtumishi njoo. Akaja. Akasema hebu sikiliza, nataka kujenga, nimjengee Mungu nyumba, hebu muulize. Anasema yes or no. Muulize hapo. Anasema yes or no. Mungu akasema no. Huwezi kunijengea nyumba. Kwa nini? Sasa mikono yako imemwaga damu sana. Ila nyumba yangu ya ibada itajengwa na mtoto wako Suleiman next to you. Daudi alivyoona hivyo akasema hapana. Pamoja na kwamba sijaruhusiwa kujenga nyumba, lazima niache vifaa vya ujenzi. Akaagiza materials ya ujenzi.
Kutoka Lebanon, kutoka wapi, vikaja kupitia bandari ya Jaffa, akaviacha hapo. Wakati anakufa aliviacha. Suleiman ana take over, alianza kujengea hivyo. Moyo wa kujenga ufalme tu. All the time. Namba ngapi hiyo? Number 4. Number 5. Moyo wa ibada hauangalii gharama. Gharama no. Ndio maana mtu mwenye moyo wa ibada ana mtindo wa kuinvest kwenye kingdom. Unajua ninavyosema kwenye Mathayo 6 ile 19 mpaka 21. Wekezeni, wekezeni ufalme, kwenye ufalme, wekezeni hazina zenu. Moyo wa ibada unawekeza kwenye ufalme. Kwenye ufalme. Kwenye ufalme. Kwenye ufalme. Ndio siku moja niliulizwa pale Clouds FM. Kwa nini wewe na watoto wako wote wameingia kwenye huduma na kila mtoto anakuwa kwenye huduma? Kila mtoto, namshukuru Mungu kwa kweli hata mimi. Daniel ni pastor, yuko pale Dodoma. Salome mnamjua hapa wote, si ndio? Na mme wake. Haya. Brian huyo hapo, you know him. Mnamjua Brighton, mnajua wote. Hakuna, kila mtoto yuko attached somewhere. Why? Nikawaambia ni matunda. Ni matunda ya kuishi yanatokanayo na kumuishi Kristo. Unapomuishi Kristo, kuna matunda yanazaliwa. Sasa mwingine anaweza kusema ninawaombea, nawaombea sana. Unafikiri wengine hawaombei watoto wao? Nani anaombea mtoto wake vibaya? Mtoto wako hata likiwa vuta bangi la kwako. Haya, inua mikono yako juu mpenzi. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa neno hili. Niumbie moyo wa ibada, moyo wa kukuabudu wewe siku zote za maisha yangu. Ni kuabudu wewe, nikutazame wewe, nikuishie wewe kwa utukufu wako. Hebu muombe Mungu akuumbie moyo wa ibada. Omba. You pray, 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 omba. Omba Mungu akuumbie moyo wa ibada. Wewe mwenyewe onyesha kiu. Unataka kuvuka, ni moyo wa ibada. Sema, sema mwenyewe. Mbona mnanong'ona sana? Omba. Haleluya. Hebu inua mkono wako. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa hofu ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Nakataa hofu ndani yangu. Nakataa mashaka ndani yangu. Kuanzia sasa ninauvaa ujasiri kwa jina la Yesu. Na uvaa ujasiri kwa ajili ya ibada yangu kwa Mungu wangu kuanzia sasa. Yote yale yafaayo kwa ajili ya furaha ya Mungu nikayafanye mimi kwa utukufu wako Yesu. Sema amen. Haleluya. Geukia mtu mmoja mwambie wewe ni mtu wa maana sana na ni mtu muhimu sana. Mwambie wewe ni mtu muhimu sana. Ufalme wa Mungu unakutegemea wewe. Haleluya. Nasema haleluya. Come on, haleluya. Come on, haleluya. Hautakuwa mkia, wewe ni kichwa kwa jina la Yesu. Wala hautashindwa popote. Utapita pasipopitika. Hakuna ukuta wa kuzuia. Hakuna mtu wa kuzuia. Hakuna bahari ya kuzuia. Kwa jina la Yesu, wewe ni zaidi ya mshindi. Sema nayaweza mambo yote katika yeye Yesu Kristo anitiaye nguvu. Na kuanzia sasa safari yangu ni mpya. Safari yangu ni mpya. Ninakwenda pale wasipoweza wengine, ninapita wasipopita wengine, mimi nitapita kwa utukufu wa Bwana. Amen. Haleluya. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote yenye kusudi la kunizuia kusonga mbele na ibada kwa Mungu wangu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Iwe roho ya urithi au ya uvamizi au mapandikizi, kwa jina la Yesu ninayaharibu kwenye maisha yangu. Nitamwabudu Mungu sawa sawa na mapenzi yake.
Kwa jina la Yesu, hata maneno ya kuniumiza yaliyotamkwa kunishikilia na yaamuru kuniachia sasa. Sema nimeachiwa, nimeachiliwa kwa mamlaka ya Kristo. Amen. Listen, kama kuna kitu kinaweza kukuzuia kufanya ibada halisi kwa Mungu, kinaweza kuzuia chochote kwenye maisha yako. Kinaweza kuzuia uchumi, kinaweza kuzuia chochote kwenye maisha yako. Kwa lazima kisiwepo kinachoweza kuzuia kufanya ibada. Kama hakipo, then vingine vyote vitakwenda. Kama kusipo kuwepo kitu cha kukuzuia kumwabudu Mungu katika uhalisia, then hamna kitu kitakuzuia tena. Sawa sawa? Na ngoja nikwambieni, hatujaishi maisha tuliyokusudiwa. Hatujafika kwenye level tuliyokusudiwa kuishi. Mungu ana viwango. Kuna viwango vya maisha, kuna standard of living ipo ya kimungu. Huwa anasema na narudia kusema, kiwango cha juu kabisa, standard ya juu kabisa ya maisha ni Mungu na watoto wake. Yaani wewe sikilizeni, huwa mnazungumzia watoto wa matajiri, si ndio? Nani tajiri kushinda Mungu? Kama hakuna tajiri kushinda Mungu, then lazima uishi maisha mazuri kuliko watoto wa matajiri wote duniani. Lazima tuishi kwa viwango vya kimungu, sio viwango vya uchumi wa Mama Samia. Si mnanielewa? Hatuwezi kuishi kwa viwango vya uchumi wa Kitanzania, sio nini? No. We have to go beyond. Zaidi. Mimi huwa nauliza, yule balozi wa Marekani Tanzania anakula chakula cha wapi? Si cha Tanzania. Lakini anaishi Kitanzania. Kinapikwa Kitanzania. No, Kimarekani. Mimi nasema wewe ni zaidi ya hao. Come on, sema mimi ni zaidi ya hao. Unajua sisi lazima tuishi viwango zaidi ya ubinadamu wa kawaida. Kwa sababu Mungu ni baba yetu na Mungu anakaa ndani yetu. Kuishi kawaida ni ujinga wako. Kuishi kikawaida ni ujinga tu. Lakini ukweli tukifuata utaratibu, tuamue kuyaishi maandiko, tuishi kweli ya Mungu, sisi sio wa kawaida. Sisi sio nini? Sio wa kawaida. Mwambie jirani yako umebarikiwa sana. Na ninakupenda. Umebarikiwa sana. Amen.